Mara baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hatimaye Diamond Platnumz ameanza kuwanyamazisha watu ambao walikuwa wanadai kwamba amenunua views na ametumia robot kwenye video yake ya Mtasubiri akiwa amemshirikisha Zuchu. Video hiyo ilipata viewership kubwa sana ndani ya muda mchache, lakini vile vile ilipewa likes nyingi, lakini kitu cha ajabu ilikuwa haijaingia kwenye trend. Sasa video hiyo tayari imeanza kuingia kwenye trend kwa kasi kubwa duniani kwenye nchi ya Qatar ambao ndio waandaaji wa kombe la dunia. Ngoma hiyo ipo namba 1 kwenye trend, lakini Kenya ipo namba 1 pia on trend, Ujerumani ipo namba 28 kwenye trend na Tanzania imeingia kwenye trend ikiwa nafasi ya 3. Watu wengi walikuwa wanadai kwamba Diamond Platnumz huenda ametumia marobot kwa sababu tangu aanze kufanya music alikuwa akidrop ngoma tu ndani ya muda mchache tayari unalikuta pale namba 1 on trending, lakini kwenye hii Mtasubiri na kweli ilisubiri sana mpaka kuingia kwenye trend na imeingia namba 3. Lakini tu ikumbukwe Diamond Platnumz bado anaendelea kufanya vizuri kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki duniani na kwenye mtandao wa YouTube kwa Tanzania bado yeye ndo anaishikilia. Video yake ya Fine iliyoshutiwa na TG Omori bado inaendelea kuwaongoza video nyingine, ambapo video namba 2 ipo video ya Nandy, ngoma ya kwake Nandy Siwezi, ambayo pia inafanya vizuri kwenye digital platform. Lakini vile vile pia ikumbukwe tu Diamond Platnumz hivi karibuni tena ataachia video nyingine kutokea kwenye extended playlist hiyo ya 4 mara baada ya kutoa video mbili, zimebakia video 8 kama alivyoahidi kwamba atakuwa na mwendelezo wa kufanya video back to back, kwa sababu ametuahidi kwamba video zote zipo tayari na kilichobaki ni kuzirelease tu. Sasa drop comment yako kupitia uwanja wa comment, tuambie kwamba unadhani ni kitu gani ambacho kilimchelewesha Diamond kuingia kwenye trend. Hii ilikuwa ni E-Trend ya Rick Media, holla at your boy Mr Updates.